Pritty Vishy umetuangusha sana. Yaani unasahau hivyo haraka, within one day umeshasahau. Huh? Sahani moja ya mchele na kuku za KFC imefanya usahau that Bishop huyo wa JCM alikutusi ati wewe ni ugly, you are very fat, akakubody shame, lakini jana unaenda unakaa chini na yeye unasahau that alikutusi. Hey, that was too fast bwana. And I blame the manager wa Pritty Vishy. I think she's a woman. There is no way you can be body shamed na unajua like you have a good brand, you have a good following, alafu you accept that offer very fast. In fact, we were so prepared. We as your fans, Pritty Vishy, tulikuwa tumejipanga Sunday, tulikuwa tunaandamana mpaka JCM. Tulikuwa tunafaa huyo pastor wa JCM atuambie mbona alikubody shame live live. Hey, nakwambia tulikuwa tumechemuka tumechemuka hivi. Hiyo mchemuko yote tulikuwa tunafaa kuitoa on Sunday. Ghafla bin vu jana tunaona Pritty Vishy on a press conference amekula hapo mchele ya biriani, kuku za KFC, anasema there is nothing bad, no bad blood between her and Bishop Muthee Kiengei. Eh? Tuliona mpaka ulipatiwa brands Mahogany something, zilikuwa five companies, you are going to be the brand ambassador. But remember this, Pritty Vishy, that is going to be short term. That's going to be short term. Unaona, hiyo ni kitu within the, in fact hii mwaka ikiisha, just forget about the brand ambassador. But the thing is that that pastor alilower your self-esteem, but you are so quick to accept the apology without even meeting. Hey, tulikuwa tumejipanga bwana. We were supposed to go and cause chaos at JCM on Sunday. Lakini wewe jana ukatuangusha bana. Pritty Vishy, you did us wrong. Ama ni Waluhya wanapenda kukula. Unajua saa ingine walikuwa wanasema if you give a Luhya food, they forget everything that you told them. Hata kama ulikuwa umewatusi, hata kama ulikuwa umefanyia kitu mbaya, they just forget.